Kama hujamsoma Musa ameelezaje nini dhambi. Ukitaka kujua hukumu, unarudi Musa alipoeleza hukumu, alieleza hukumu nini? Ni nini? Lakini ukianzia katikati ama huku mwisho, mara mnyama alikuwa na pembe, sijui nini, sijui nini, alikuwa anakaa hivi, sijui anakaa hivi.
Naipea tafsiri yako.
Utaipea tafsiri kutoka wapi? Alafu pia maandiko yana tabia yake pia. Mfano kuna mahali maandiko yanasema watu kupatizwa kwa mambo ya wafu, ule ubatizo si kubatizwa kwa mambo ya wafu nini. Ukiangalia story kama hiyo, na pia imezungumzwa mahali pamoja, si ni kweli? Haichanukuliwa na mashahidi wengine, maana yake si kitu cha kuwekea maanani. So kuna vitu vingine kwa Biblia unavyovisoma kama ni Musa ndiye alisema kuwa na kitu kishuhudiwa na mashahidi wangapi? Watatu, wawili ama watatu, lakini si mmoja. Mmoja inabaki kuwa na maswali, lakini wanapothibitisha inakuwa ni vizuri. Ndio sababu tunakuta kuna wataalamu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa sababu hawamuelewi Musa, wanajiita wataalamu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hawajui kitabu cha Mwanzo. So ni makosa. Unaona? Hebu sikia. Kitabu cha Mwanzo kimetaja makabila 12, makabila 12 ya Israeli, si ndio? Na wewe mwenyewe hujui wanapatikana wapi katika kitabu cha Hesabu ama katika vitabu vya Musa. Si Musa ndiye ameandika 12 tribe of Israel. So Yohana naye ameandika 12 tribe of Israel. Sasa hujawahi soma, wewe utajua lini? Ndio sababu watu wakisoma kitabu cha Ufunuo Yohana wanasema ni mambo ya utafanyaje? Yatakuja kutendeka, si ni kweli? Yaani wakisema mambo haya yatakuja kutokea, tunawahatarisha. Huyu Yohana nafikiri ndiye aliandika hivi vitabu hizi vitabu. Hebu niulize, huyu Yohana ndiye ameandika Injili? Ndiye ameandika zile nyaraka, ni nyaraka ngapi? Tatu. Ndiye akaandika nini? Ufunuo. So huwezi elewa Ufunuo kama hujamsoma kwa vitabu vingine pia. Maana mambo ambayo ameandika kwenye Ufunuo yametafsiriwa pia kwa nyaraka. Shida ni kwamba hatukuwahi jua kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo, watu wanafikiria kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimejitenga. Alafu kitabu cha Danieli pia kimejitenga. Ndio unasikia pastor yote ambaye ahubiri kitabu cha Danieli na cha Ufunuo, huyo si mhubiri huyo. Anaitwa?
Hajaitwa.
Hajaitwa. Pastor yote ambaye hafanyi nini?
Mbili Ufunuo na Danieli.
Ahubiri Ufunuo na Danieli. Wamesahau kujua kwamba Yesu anasemaje? Manabii, Zaburi na Torati amefanyaje? Ametimiza. Danieli akiwa wapi? So Danieli unamsoma atakujia mbele. Danieli ameishia wapi? Achana na Danieli muone nani? Yohana anapokuja kwa Ufunuo naye anasemaje? Ufunuo wa nani? So usianze kuangalia mambo ya nabii. Usianze kuangalia mambo ya wanyama na pembe. Mwangalie nani? Kristo. So Biblia yote imepepa nini? Kristo na uzima wake ndani yetu. So nafikiria leo tutafikia pale, ikiwa ni part 2. Tutaendelea pia part 3, na hayo mambo yote tutayapita tu, tutapitia ndani pole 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 pole, verse 2, verse 3, verse 4. Hata utajifunza mahali. For example, aje nikusia tu kidogo, Sister Rose, kulingana na ile swali hapo penye umesoma hapo nyuma, anasema Yesu akasema na mwandishi akasemaje, na iwe nini? Ha?
Iwe nuru.
Mtu atusomee.
Mwanzo.
Mtu atusomee.
Mwanzo 1 nasoma mstari wa 3.
Nyuma ya roho akawa ile roho akatulia juu ya maji.
Nataka
Verse 2. Soma verse 2.
kuna mahali nasema na akasema na iwe nuru na ikawa nuru.
Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Yeah.
Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Yeah. Usiende sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Usiende sana. Tutakapokuwa tukifunua hivyo vitu, mambo ya usiku, usiku, sijui kisa, sijui mchana, utajua Musa anaposema mchana.
Watu wanaona hivi.
Go. Sister Rose, angalia hapa kidogo. Nataka kukupa tu kulu kidogo. Umesoma, hebu soma, anasemaje?
Ilikuwa verse 2.
Mimi nataka tu penye yeye alisema verse 2, lakini nasema nataka kumpa wazo lingine aone kitu tofauti.
Verse 2 ndio
Verse 3 inasemaje?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aliposema iwe nuru ikawa nuru. Sasa maana yake ilikuwa ahadi, sio hili, si hii nuru. Si ni kweli? Ni kwa nini tunasema hivyo? Aliposema na iwe nuru ikawa, so hiyo nuru imetokea wapi? Hebu tusomee John chapter 12:46. Bado tu mpe hiyo Biblia, sijamalizana naye. Acha nisome tu. Najua nini simeisha hapo. 12:46. Hii nimechukua kwa ndugu Joshua alipokuwa anahubiri, ndio nikanukuu, nikaona hicho kitu nikaandika mahali. 12:46 John. Inasema hivi: mimi nimekuja ili niwe nuru. Umesoma nini hapo? Hey, bwana, situambie.
Aliumba nuru. Alisema iwe nuru.
Nataka uone Luka saa Musa ambasa bila Musa amesema mambo yake.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
So maana yake hiyo nuru haikuweko saa hiyo. Ametangaza kama ahadi. Lakini nuru yenyewe Yesu anapokuja anasemaje? Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi
ya ule gizani.
asikae.
Gizani.
Alafu hebu sikia dada, kisa linakaanga wapi? Paulo anafafanua kwamba kisa linakaa wapi? Mioyoni. Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao isiwasukie nini?
Nuru.
Nuru ya Injili. Maanake nuru linakaa kwenye fikira za watu. Sasa amesema kwamba Yesu hapo, Musa anasemaje? Akasema iwe nuru.
Nuru ikawa nuru.
Alafu Yesu anasemaje? Nimekuja niwe hiyo nuru ambayo Musa, si kama unanipata. Nimekuja kukua hiyo nuru Musa aliyosema. Ukisoma pia John chapter 8, inakuanga John chapter 8, ngoja kwanza nimalize hii. Ona, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu na kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 2 inasemaje? Oh,
Inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi, na kisa linakaa wapi?
Ya Kizungu inasema aje hapo?
Ndani ya moyo.
Ya Kizungu inasema aje?
Inasemaje ya Kisungu?
Ya Kizungu inasema aje?
Msomee Kiswahili.
Kisungu.
Yeah.
Hata kuna kizungu bado hapo hapo. Kisungu.
Anasema and the earth was without form and void.
Manake mwanadamu alikuwa hana nini? Mwelekeo. Mwanadamu alikuwa hana mwelekeo.
And the earth was without form and void, and darkness
Alikuwa hana mwelekeo, hana Mungu ndani yake.
was upon the face of the deep.
Darkness ilikuwa kwanza yote inaeleza vizuri. Darkness inakaa wapi? Ndani ya mioyo yao, kwa sababu hawakuwa na nuru ndani yao. Nuru ni nani? Yesu anasema nimekuja niwe nuru Ya ulimwengu, ili kila aniamini asifanye nini?
Na ulimwengu. Asikae gizani.
Asikae gizani. Maanake asiendelee kukaa kwenye kisa. Mfano, wakati unaenda kuhubiria watu ambao hawajaokoka, si tayari wanakaa gizani? So maana yake si kisa hili linaloonekana. Kisa linakaa, kisa maana yake nini? Kutokuwa na Mungu ndani yao, kutokuwa na uzima. Yesu si anasema mimi ndi John chapter 8:12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. So ukisoma kwa Agano, ukisoma Genesis mwanzo, akizungumzia nuru, unafaa ujue nuru ni nani na nuru yenyewe inakaa wapi. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Haya, ulikuwa unaendelea kutusomea. Umemaliza kusoma? Ile ilikuwa 3, eh?
John 2:12 verse 35 anasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza.
Yeah. Yeah.
Alafu anasema maana aendaye gizani hajui aendako. Anasema ni the same na ile dunia ilikuwa bila
Ehe.
ndio hii hapa.
Ndio hiyo. Dunia ilikuwa haina umbo, yani haina mwelekeo.
Ndio hii anasema aendaye gizani hajui aendako.
Yeah. Hajui aendako. Sasa kama ni tunaendelea hapo hapo penye huko hapo kwa topic yako hapo. Kuna mahali Paulo anazungumzia kwa Tesalonike. Mahali huwa anazungumzia, hebu sikia, nipe hiyo. Aya, hebu sikia. Hebu sikia hapa. Anasema so Mungu ilikuwa nayo inji ilikuwa ukiwa tena utupu. So ukiwa, si ukiwa maana yake ni kitu empty. Ya very good. Ukiwa ni empty. Na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maana yake vilindi vya maji pale ni watu, ni mataifa. Kwa njia nyingine ni mataifa, maji mengi. Maji mengi pia Biblia inatafsiri kwamba ni mataifa, yaani watu wengi, dunia, watu wote. Maana sana sema kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So kisa linakaa kwenye mioyo ya watu. So vilindi vya uso wa nasema hivi. Nayo nchi ilikuwa utupu, nini ukiwa. So nchi pale ni inawakilisha watu wasiokuwa na Mungu ndani yao. Tena utupu, maana walikuwa utupu, hawana Mungu. Utupu huwa maana yake ni Mungu hawana. Na kisa lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So kisa linakaa wapi? Kwenye fikra ya. Ndio sababu ulisikia wahubiri injili kwamba tubuni tubuni. Mkaiamini injili. So roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa maji. Roho asipo convict watu wanaweza okoka kweli? So roho yuko kufanya kazi katika mioyo yao. So injili ikihubiriwa, anaanza kushawishi mtu kwamba aamini. Ayasikia namba 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yesu amesema mimi ndio ile nuru. So nuru inakaa wapi? Kwenye mioyo. So nuru hiyo ndio uzima, ama ndio Roho Mtakatifu kukaa ndani ya watu. Haya, sikia hapa sasa. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. So nuru ilikuwa ni njema. So Musa anaposema Mungu akasema iwe nuru, maana yake anatangaza injili. Anapotangaza injili, alafu Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Nuru ndio hiyo injili, si ni kweli? Na injili ni uweza wa Mungu ufanyao nini? Uletao wokovu. Romans chapter 1 verse 16, yeah? Injili ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu. Alafu anasema Mungu akatenga nuru na kisa. Kitu ambacho kinatenga nuru na kisa. Manake nuru ni muamini, kisa ni asiyeamini. So ukienda kuhubiri mahali, watu wanapoamini ni nuru, wale ambao wanajitenga wanakataa kuamini wanabaki kuwa kisa. So unakuwa umetenga nuru na kisa. So kitu pekee cha kutenga nuru na kisa ni nini? Injili. Si kama umepata kitu. Haya, sikia. Mungu akaita nuru mchana.
Mungu akaita nuru mchana. Nataka ushikie tu hiyo point. Mungu unajua Sister Rose, wewe si mzuri sana. Umeleta mambo tumeenda mbele kidogo. Mungu alihitaji nuru. So ukiangalia kile Musa amezungumza kweli, ukiangalia hii nuru inawaka leo, si ni mchana? So usipokuwa study unaweza fikiria ni kweli ni hii, si ni kweli? Sasa tunataka kujua mchana ni nini. Maana anasema akaita nuru mchana na kisa akaliita usiku. First Thessalonians chapter 5 from verse 1. Taka usikie kitu. So tumepata kisa ni usiku na nuru ni mchana. Nataka tafadhali mnisaidie hapo. Mchana ndio nini? Nuru ni mchana, ni kisa ni sikia Wathesalonike wa kwanza 5:1. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mwajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yacha kama vile mwivi achavyo usiku. Mwizi anakuja wapi? Na huku manake amenukuu wapi? Mwanzo. Si Mwanzo ndiye amesema kisa linaitwa usiku. Alafu anasemaje? Namba 3. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwachiapo kwa ghafla. Uharibifu huwa unawachia kina nani? Wasio amini. So kisa pale ni usiku, ni pale ni wasioamini. Haya. Maana si unaelewa tulipojifundisha kuhusu roho, nafsi na mwili. Tulisema muamini ni roho. Maana hawezi pata nini? Uharibifu. Amesaliwa kwa mbegu isiyo haribika, ambayo neno la Mungu litumulo hata milele. Haya, twende pale namba 4. Bali ninyi ndugu hammo gizani. Maanake anawaambia ninyi si watu ambao hawajaamini. Nyinyi tayari ni waamini. So hata siku ile iwapate kama mwivi. So siku ikija kama mwivi, Bwana akija kama mwivi haji kwa waamini, anakuja kwa wasioamini ambao wanaitwa ama usiku.
Waamini wasioamini. Giza.
Namba 5. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Kumbe muamini ni nuru. Maana umekuwa mwana wa nuru kwa sababu umeamini nuru, alafu umekuwa nuru. Ukija huku kwa sijui ni Yohana, sijui kwa vitabu vya Injili anasema nyinyi ni wana, sisi ni wana wa nuru. Sikia, anasema hivi, na wana wa mchana. Amesema nyinyi ni wana wa nuru na wana aya.
Wa mchana.
So hapa tulisema kitu hapa. Mungu akaita nuru, Mungu akaita nuru, na nyinyi ni wana wa.
Mchana.
So akitumia jina mchana anamaanisha waamini ambao tayari wameipokea
Mchana. Waamini. Injili.
nuru ama Injili. So hapa Musa akitumia mchana, unafaa angalia mchana, unafaa angalia nini?
Pana. Kristo.
Viumbe vipya. So anasema ikawa mchana. Alafu huyu ndugu yetu anatuambia kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa ki.
Wa giza.
Unaona amenukuu pale. Unaona penye ananukuu. Alafu huku amesemaje? Mungu akaita nuru mchana ambao waamini, na kisa akaita usiku ambao ni wasio amini. Hebu sikia, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Manake jioni ni kisa, asubuhi mchana. So inaanza na kisa ndio ije nuru. Hauwezi ukahitaji nuru kama hakuna kisa. Sika unanipata. So hebu sikia, Yesu alipokuwa kwenye msalaba ni kisa, anapofufuka nuru. Maanake alipofufuka si ndio tumepata nuru. So Musa alikuwa anahubiri mauti ya Kristo na kufufuka.
Kristo.
Unaona Luka Samsa? So zinatafsiriwa na maandiko mengine. So anasema kwa nini achaanza na asubuhi? Anaanza na jioni. Maana kuna kisa. Maana watu walikuwa kwenye kisa wanahitaji nini? Nuru. So Musa akisema hivi, Musa akisema ikawa nini, Mungu akaita nuru mchana na kisa akaita usiku, ikawa jioni ni kwa sababu ikawa jioni Kwa sababu kulikuweko na kisa na walikuwa wanahitaji nuru. So ikawa asubuhi. So siku moja Mungu akasema na liwe anga na nini na nini. So manake kisa kwanza, alafu nuru inakuja. Watu kama hakuna kisa hatuhitaji nini? Nuru. Si ni kweli? So tunahitaji nuru kwa sababu kuna kisa. So anaposema ikawa jioni, manake kisa. Ikawa jioni ndio kisa ambalo dunia ilikuwa utubu, haina ABCD. Unaelewa? Walikuwa wanahitaji nini? Nuru ndani yao. Yesu ndiye nani? Nuru ndani yao. So hizo na pia tumekusa kidogo pale. Tumekusa kidogo. Ukienda utakuwa na swali sana pale. So tunaona si Luka rahisi eh? Musa, Luka sa Musa ni Luka ambayo siko very tricky. Siko tricky. Usipomuelewa Musa hata huku utaelewa. So yeye akisema ikawa sijui akasema kisa sijui mchana akatenga hii nini na nini, alafu unaangalia nje unasema hivyo ndivyo ilivyo, ni kweli, unakuwa umemuelewa Musa tofauti. Lakini ukisoma akisema nuru unarudi kwa vitabu vingine vinasema nuru ni nini. Akisema kisa unarudi kwa vitabu vingine vinafunua kisa ni nini. So nyaraka ndio zinafunua Agano la Kale. So hivyo ndivyo Injili ilivyo. So haya mama ambayo yako kwenye Mwanzo ni ahadi. Anatangaza ahadi itakao kuwekwa katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Ukienda kwa Musa hakuna namna Musa amesemaje kwamba Mungu atakuja, atateswa, atakufa, atafufuka. Hajatumia lugha plain. Ametumia lugha zake usiposielewa. Unaona anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Yesu msalabani akafufuka, tukapata hiyo ile nuru. Sasa nuru inafaa nini? Inakaa ndani yetu. Kisa limefanya nini? Limeondoka. So ukitangaza Kristo, mtu akiamini, kisa linaondoka, nuru inakaa. Akikataa kuamini, anabaki kwenye kisa na anaondoka na kisa. Kwa sababu amekataa kuamini, anakuwa yuko kwenye uharibifu. Ndio ukisoma vitabu vya Agano la Kale, wakati wote wana wa Israeli walipokuwa wanakataa kufanya nini? Kuamini. Mungu alikuwa anawatangazia matokeo ya kuto kuamini kwao, kwamba msipoamini itakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa sikia. Hebu sikia. Hii taa ikiwa ni usiku, ukiakisha taa kunakuwa na nini? Mwangaza. Hapa nataka uelewe. Ukisima taa kunakuwa na giza. Ukiakisha taa kunakuwa na nini? Nuru. Si ni kweli? So kinyume cha kuto, maana ukiamini manake wewe ni nuru. Manake usipoamini automatically unakuwa wewe ni giza. Haijalishi matendo yako unayotenda. Hata kama matendo yako ni mema na wewe hauamini Injili, tayari wewe ni giza. So anaposema mti wa ujuzi, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maanake ukila, ukiamini umekula katika mti wa uzima. Automatically ukikataa kukula, yani ukikataa kukula, ukikataa kuamini, maanake haujakula matunda ya mti wa uzima. So automatically unakuwa umekula katika matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So haiangaliwi kwa vitendo, inaangaliwa kwa imani. Ukiamini sawa, usipoamini yani asiamini yeyote maana yake ameshakula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen. Tumalizia pale.